All they that were increased against you shall be ashamed and confounded. They shall be as nothing, and they that strive with you shall perish. Swahili. Swahili. Behold, all they that were increased incensed against you. This is Isaiah 41:11. Swahili.
Tazama wote waliona hasira juu yako watatahayarika. Tazama wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu.
They shall be nothing.
Watakuwa si kitu.
Look at somebody and tell somebody they shall be nothing.
Mtazame mtu, mwambie mtu watakuwa si kitu.
Those that fight against you,
Wote wanaopigana nawe
they shall be nothing.
watakuwa si kitu.
That is the word of the Lord I read today.
Hilo ndilo neno la Bwana nasoma leo.
Verse 12. You shall seek them
Utawatafuta
and shall not find them.
nawe hutawapata.
Even them that contented with you,
Hata wote waliogombana nawe,
they that war against you,
wote wapiganao nawe
shall be as nothing
watakuwa si kitu,
and as a thing of naught.
watakuwa ni kama patupu.
Amen. I come these few minutes
Nimekuja hizi dakika chache tu
to announce to somebody here
nimtangazie mtu hapa
that if there is any man or any woman
ya kwamba kama kuna mwanamume yoyote ama mwanamke yoyote
who has positioned themselves
ambaye amejinafasi vizuri
to be your enemy in any area of your life,
afanyike adui yako katika maisha yoyote yako,
because the devil will use men.
kwa kuwa shetani atawatumia wanadamu.
A spirit without a body cannot fight you and win against you.
Roho bila mwili hawezi kupigana na wewe na ukushinde.
Are you comfortable sitting down? Hallelujah. Those that are fighting you
Wote wanaopigana nawe
in every area of your life,
katika maeneo yoyote ya maisha yako,
if you know that you belong to Christ,
iwapo utagundua kwamba unatoka kwa Kristo,
if you know that you have received Christ,
iwapo utagundua kwamba umempokea Kristo,
the Bible says they shall be nothing.
Biblia inasema kwamba hawa watakuwa si kitu.
Those that gather against you,
Wao wanaokusanyika kinyume nawe,
it doesn't matter how long it will be.
haijalishi ni kwa muda mrefu itakuwa,
But as a prophet, I come with the word.
lakini mimi kama nabii naja na neno,
I come to speak to your spirit.
naja kunena na roho yako, naja kukutia moyo
I come to encourage you that there is a God in heaven who created you and who gives you life that you are living today.
ya kwamba kuna Mungu mbinguni aliyekuumba na anayekupa uhai ambao unauishi leo.
There is no devil that gave you life you live today.
Kuna shetani aliyekupatia maisha unayoishi leo.
All of you that live today is by God's permission.
Nyinyi wote mnaoishi leo ni kwa ruhusa ya Mungu.
Those of you that listen to the sound of my voice,
Wale ambao wanaisikiliza sauti yangu, niko hapa kuambia kuna neno la faraja, kuna neno la kutiwa moyo,
I'm here to tell you there is a word of comfort. There is a word of encouragement. There is a word that will give you power.
kuna neno litakalo kutia nguvu,
There is a word that will fight your enemy.
kuna neno litakalopigana na maadui zako.
I speak this word over your head.
Na neno hili juu ya kichwa chako unapoondoka katika ibada ya leo,
As you leave this service today, may you carry this word as an arrow of the enemy against all that seek your life.
na ubebe mshale huu ukapambana na maadui wanaofuatia uhai wako.
May this word sit upon your head.
Wacha na hili neno likae juu ya kichwa chako.
As you move out from the church, let this word fight for you.
Unapoondoka hapa kanisani, wacha hili neno lipigane nawe.
Let Christ fight for you.
Wacha Kristo apigane nawe.
No matter the battles, Christ in you, the hope of glory.
Haijalishi ni vita vya Yesu ndani mwako,
I say Christ in you, the hope of glory.
utukufu Kristo ndani mwako, tumaini la utukufu.
Somebody shout, yeah, yeah, yeah.
Tunasema ndio, ndio, ndio.
Them that position themselves,
Wale ambao walijinafasi wenyewe,
I don't care how long,
sijali imechukua muda gani
and it doesn't matter how, when.
na hata haijalishi vipi, najua kitu kimoja, ya kwamba ndani ya Kristo sisi ni washindi.
I know one thing, that in Christ we are victorious. I say in Christ we are victorious.
Ndani ya Kristo sisi ni washindi.
In Christ there is a way out.
Ndani ya Kristo kuna njia ya kutorokea.
In Christ there is a solution.
Ndani ya Kristo kuna jawabu.
Somebody shout amen.
Tuwapaze sauti aseme amina.
Them that plan against you.
Wale wanaopanga maovu juu yako,
It is your father speaking to your spirit.
ni Baba anayenena na roho yako.
No matter how long they have planned.
Haijalishi wamechukua muda gani kupanga.
It may be you failed yesterday, but I am here to tell you that this time you will not fail.
Labda ulishindwa jana, ndio, lakini nipo hapa nikwambie ya kwamba wakati huu hautashindwa, kwa sababu wewe unashindwa
Because you only fail when your time has not yet come.
kwa kuwa wakati wako ulikuwa hujafika.
So failure is good
Sasa kuanguka na kushindwa pia ni sawa,
because it gives you experience in the past.
kwa sababu inakupatia ujuzi vile.
Now that you fail, I want to tell you that you are not a failure.
Sasa kwa kuwa umeanguka, nataka nikwambie ya kwamba wewe hujashindwa.
Even though you fail, you will not fail again.
Hata kama ulishindwa jana, hautashindwa tena.
I say, even though you fail, you will not fall again.
Hata kama ulishindwa jana,
For God shall fight your battle.
Mungu atapigana vita vyako.
Shout, yeah, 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 yeah.
Ndio, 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 ndio.
When you fail, the enemy thought that you are a failure,
Unapoanguka huyo adui akafikiria kwamba ameshakushinda,
but you are not a failure.
lakini wewe si wa kushindwa. Wewe si wa kushindwa kamwe.
Say to yourself and say, I'm not a failure. I am not a failure.
Jipige pige kifua useme mimi si wa kushindwa. Mimi si wa kushindwa.
Look into the area that you are struggling in life.
Ukiangalia yale maeneo unayopambana,
And as I speak these words to you, look into that area and say to yourself, even though I failed here, I rise up, I will not fail again.
na ninapozungumza haya maneno kwako, hebu angalia yale maeneo na ujiambie, hata kama nilishindwa pale, nainuka tena, sitaanguka tena,
For the Lord will fight my battle.
kwa kuwa Bwana atapigana vita vyangu.
He said, them that surrounded themselves against you.
Wale wajikusanyayo kinyume nawe,
The word from heaven, he says, they shall be nothing.
neno kutoka mbinguni linasema watakuwa si kitu chochote mbele zako.
I pray that your neighbor is not your enemy.
Naomba sana huyo uliyekaa karibu na yeye sio adui wako.
May you not become my enemy,
Hata naomba usiwe adui yangu,
because this word will work against you.
kwa kuwa haya maneno yatainuka juu kinyume nawe.
Tell them
Waambie
their battle is over.
vita vyao vimekwisha.
Tell them their battle is over.
Waambie vita vyao vimekwisha.
Tell them their battle is over.
Waambie vita vyao vimekwisha.
Tell them
Waambie tu
struggle is over.
kung'ang'ana kumekwisha.
That is prophetic word.
Haya ni maneno ya kiunabii.
Struggle is over.
Kung'ang'ana kumeisha.
Few days ago,
Siku chache zilizopita huku nyuma,
while we are preparing ourselves in prayer,
wakati tulipokuwa tunajiandaa kuingia kwa maombi,
I saw a very big python.
nikaliona joka kubwa
It came and it was struggling to bite my head, my leg.
lilinisogelea likanijia, lilikuwa linang'ang'ana kuniuma mguu.
A very big python, bigger than this post.
Joka kubwa kushinda hii miti iliyoko hapa hii.
And it is written, I am the counselor and the master of Bumala people.
Na likawa linasema ya kwamba mimi ndiye mwalimu na ndiye kiongozi wa hii Bumala yote.
And he asked me, "Who do you think you are?"
Alikaniuliza, sasa wewe unajidai hapa wewe ni nani?
So he struggled to bite my legs.
Likang'ang'ana kweli liniume miguu.
He go through here.
Likapenya na ndani huku.
My legs are here. He go here, he slide.
Miguu ikaenda hivi, likateleza.
Any place he go, he slide.
Kila mahali lilipokuwa linatembea liliteleza teleza.
And I was struggling to step on its head.
Na mimi nilikuwa pia nang'ang'ana kulikanyaga kichwa.
So finally, I was lifted up on high of it.
Baadaye nikainuliwa juu zaidi ya hilo joka
And I was set my feet on it.
na nikakanyaga kichwa chake juu,
And I knew very well, it is not an accident to come here in Bumala.
na nikajua vizuri ya kwamba si ajali kuja hapa Bumala.
It is God's plan.
Ni mipango ya Mungu, ni mipango ya Mungu,
It is God's plan. It is by God's plan that this type of an anointing is also needed in this town.
ni kwa mpango wa Mungu ya kwamba wakati kama na huu, upako namna huu hii unahitajika hapa Bumala.
There are people in this city that need this anointing.
Kuna watu katika mtaa huu ambao wanahitaji upako wa namna hii.
Without this anointing, those type of people will suffer.
Bila upako huu watu wa aina hii watateseka,
Because God has ordained them
kwa sababu Mungu amechagua
to be free through this type of an anointing.
ili wawe huru kupitia kwa upako wa namna hii.
Yeah. Yeah.
Ndiyo.
So no matter who they are, enemies are raising battles
Sasa haijalishi ni akina nani hao, maadui wanainua vita
and they are preparing weapons to fight the children of the kingdom.
na wanaandaa silaha kupigana na kupambana na wana wa ufalme,
But the gospel of the kingdom
lakini injili hii ya ufalme itawashusha.
will bring them down. The gospel of the kingdom will bring
Injili ya ufalme.